Katika maelezo niliyotoa siku ya Alhamisi tarehe 25 Aprili 2024 wakati kipindi cha maswali ya papo kwa papo hapa bungeni, nilisisitiza kuwa kamati za maafa za wilaya na mikoa ziendelee kuchukua hatua stahiki ikiwemo kutoa tahadhari kwa wananchi na kuwasaidia kwa wakati pindi maafa yanapojitokeza. Leo nasisitiza tena kuwa sambamba na kamati hizo, wizara zote za kisekta zinazohusika na usimamizi wa maafa ziendelee kushirikiana na kamati hizo za ngazi ya mikoa na wilaya ili kuharakisha swala la kurejesha hali katika hali ya kawaida. La pili, wananchi wachukue tahadhari pindi wanapopata taarifa za uwepo wa mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Tuendelee kuisikiliza Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ikiwa taarifa za hali ya hewa ikiwemo kimbunga na dhoruba zozote zile, ni muhimu wananchi wakasikiliza na kufuata, kuchukua tahadhari baada ya taarifa hizo. Aidha, watoe ushirikiano kwa uokoaji pamoja na kuzingatia maelezo yote kuhusu tahadhari zinazotolewa. Tatu, nirudie kusisitiza kuwa kila mamlaka iweke kipaumbele cha kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli za usimamizi wa maafa. Swala la kutenga fedha ni muhimu kwani linaongeza uwezo wa kitaasisi wa kukabiliana na maafa. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, simamieni eneo hili la bajeti ya maafa. Nne, taasisi zote zinazohusika na masuala ya kuratibu shughuli za uokoaji ziandae utaratibu wa kutoa elimu kwa wananchi pamoja na kuwajengea utayari wa kukabiliana na majanga. Endelezeni utaratibu wa kutoa mafunzo kwa vijana waliopo katika maeneo husika ili waweze kushiriki kikamilifu katika kushughulikia dharura mbalimbali zinazojitokeza kwenye maeneo yao. Tano, wakala barabara TANROADS, wakala barabara za vijijini na mijini TARURA na shirika la umeme Tanzania TANESCO waelekeze nguvu ya matengenezo kwenye maeneo ambayo miundombinu imeharibika ili kurejesha huduma mapema. Sita, ni wasihi wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali kuwasaidia kwa hali na mali wenzetu wanaokumbwa na athari mbalimbali ikiwemo mafuriko, na hasa tuendelee kushirikiana na wenzetu waliokumbwa na athari ya kimbunga, kwa kuwa mafanikio katika kurejesha hali yanahitaji mchango wa kila mmoja wetu. Saba, kamati za maafa katika ngazi zote ziendelee kuhakikisha kuwa misaada inayotolewa inawafikia waathirika wa maafa. Simamieni utaratibu uliowekwa ili kuwezesha waathirika wote kupata misaada ya kibinadamu pamoja na huduma zote muhimu zilizoletwa kwa ajili yao. Nane, timu za uokoaji zihakikishe wananchi waliokwama kutokana na maafa ikiwemo kukatika kwa barabara wanapata msaada wa haraka kuwawezesha kufika katika maeneo yaliyo salama. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kutoa pole kwa waathirika wote wa kimbunga HIDAYA. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi wote kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua zote muhimu za kuhakikisha kwamba inarejesha hali katika kipindi kifupi. Mheshimiwa Spika, kipekee nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo na maelekezo yake wakati wote na kushughulikia maafa yaliyojitokeza. Hakika Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuchukua hatua madhubuti za uokoaji, urejeshaji wa miundombinu na kupeleka mahitaji muhimu ya kijamii kwa waathirika wetu. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kutambua na kuwapongeza watendaji wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na waheshimiwa mawaziri kwa jitihada kubwa walizozifanya za kushiriki kamilifu usiku na mchana katika kusimamia zoezi la uokoaji, kuwahudumia waathirika na kuhakikisha kwamba miundombinu iliyoharibika inatengamaa. Mheshimiwa Spika, vile vile nirudie kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenu kwa waathirika wetu, viongozi mbalimbali, taasisi za dini na wadau wote ambao wamekuwa wakifanya kazi bega kwa bega na serikali kwa kutoa misaada kwa waathirika, lakini kuwatia moyo waathirika, na serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa waathirika, nayo pia naipongeza kwa ujumla wake. Niendelee kusisitiza kuwa masuala ya maafa ni mtambuka na yanahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu. Kwa pamoja yote yanawezekana na siku zote umoja ni nguvu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.